Mpendwa Padri Tarcisius Rutajamaa, wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, Kalumna na Kanyanyazi, Omukama murungi obude bwona.
Obudde bwonna. Omukama mulungi era ze embeera ze weewaawo.
Wazo letu leo, kushukuru ni kutatua. Kushukuru ni kutatua. Naomba turudie, kushukuru ni kutatua.
Kushukuru ni kutatua.
Ni mada ndogo katika mada yetu kubwa, masomo yetu 40 tunapokaribia kufunga mwaka 2025. Mada kubwa ni maisha ni asante, na somo linalotuongoza kubwa, wale tisa wako wapi? Luka sura ya 17 mstari wa 17. Lakini leo hii tuna mada ndogo kushukuru ni kutatua. Somo linalotuongoza ni kutoka Ayubu sura ya kwanza mstari wa 21. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Nchini Ujerumani, katika mji mdogo, kulikuwa na kanisa la zamani ilikuwa linapitia kipindi kigumu, changamoto, figisu figisu. Waumini walikuwa ni wachache sana wanaohudhuria ibada ya misa, michango ilikuwa inadorora, vijana waonekani kanisani, na katika mikutano ya kamati tendaji ilikuwa ni kulalamika, kulalamika, vijana waje kanisani, uchumi ni mgumu, majengo yamezeeka, kanisa limechakaa, imani imepoa. Siku moja padri mpya aliwasili katika parokia hiyo. Alipofika akulalamika, aliona changamoto hizo, lakini akulalamika. Akaenda akatengeneza bango kubwa akaliweka mbele ya kanisa lenye maneno jaribu kushukuru, jaribu kushukuru. Bango kubwa. Wengine wakamkejeli wakisema, bwana, sisi tunataka pesa, sio bango. Tunataka waumini wajae kanisa, sio maneno maneno. Yeye akakaa kimya. Sasa aliwaomba jambo moja tu, akasema kabla hujaomba kitu chochote kanisani, wakati wa sala, wakati wa ibada ya misa, wakati wa benediction, kabla hujaomba chochote, naomba shukuru kwanza. Shukuru kwanza. Kuna watu wengine akiwa anauza matofali, gari lake analiandika jenga kwanza. Jenga kwanza. Akiwa na shule ya watoto wa awali, sema watoto kwanza. Lakini yakaja na kauli mbiu shukuru kwanza. Baada ya wiki chache mahubiri yakaanza kwa shukrani badala ya malalamiko. Katika misa watu wakaanza kushukuru, wakashukuru kwa uhai, kwa watoto waliopo, kwa waumini wachache waliobaki. Historia ya kanisa ikabadilika pole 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 pole, matendo ya kujitolea yakaongezeka, watu wakaanza kufurika na kuja kwa hiari. Vijana wachache wakarudi, wakavutwa na hiyo roho mpya, roho ya matumaini, roho ya shukrani. Sasa ndani ya mwaka mmoja shughuli za kichungaji zikaanza kuongezeka na jumuiya ikawa hai tena. Padri akasema baadaye, hatukubadilisha hali ya nje kwanza, tumebadilisha lugha ya moyo. Tumebadilisha lugha ya kulalamika ikawa lugha ya shukrani. Tulipoanza kumshukuru Mungu, alianza kutenda yaliyobaki. Kwa hiyo wanavyosema Waingereza, do your best and God will do the rest. Kwa hiyo do your best, jambo mojawapo ni kushukuru. Ukishukuru sana, Mungu lilobaki atalifanya. Kwa hiyo kabla kanisa lijafa kwa kukosa fedha, ufa kwa kukosa shukrani. Kabla kanisa lijafa kwa kukosa fedha, linakufa kwa kukosa shukrani. Ndio maana Mtume Paulo, shujaa wa shukrani, anatuambia shukuruni kwa kila jambo. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 18. Yale maneno ya jaribu kushukuru lilikuwa ni somo rahisi, lakini lilibeba nguvu sana. Ujumbe ulikuwa ni rahisi, try thanksgiving, lakini ilikuwa na nguvu sana. Sasa pengine umejaribu mbinu nyingi asi na chanya katika kutatua matatizo yako katika familia. Umejaribu labda busara, mipango mikakati, labda pengine Umejaribu kitu asi, malalamiko, lawama, lakini jaribu mbinu hii, jaribu kushukuru. Mwambie jirani yako jaribu kushukuru. Mwambie kwa Kiingereza try thanksgiving. Yaani umejaribu mambo mengine, lakini je, umeshajaribu kushukuru? Kushukuru si matokeo ya baraka, bali ni mlango wa baraka. Kushukuru ni mlango wa baraka. Naomba turudie, kushukuru ni mlango wa baraka.
Kushukuru mlango wa baraka.
Kadiri ya Kamusi Kuu ya Kiswahili, kutatua ni kuondoa tatizo, ni kuondoa ugumu uliopo, ni kuondoa changamoto. Kwa hiyo kushukuru ni kutatua. Wahenga wa Kiafrika wana methali inasema, moyo unaoshukuru haukosi njia. Moyo unaoshukuru haukosi njia, hautakosa suluhisho. Palipo na shukrani kuna suluhisho. Malalamiko yanafunga, shukrani inafungua. Naomba tuseme malalamiko yanafunga,
Mke anafunga, shukrani zinafungua.
shukrani inafungua. Wahenga wa Ujerumani walisema shukrani hufungua milango ambayo maombi pekee hayawezi. Maombi pekee hayawezi. Wakati mwingine kuomba tu hakuwezi. Tunahitaji ufunguo mwingine, ufunguo wa shukrani. Unaposhukuru matatizo yanapungua. Asiyeshukuru hufunga mlango wa kesho. Kukosa shukrani huongeza matatizo. Kushukuru hakubadilishi tu hali, kunabadilisha mtu, na mtu aliyebadilika atapata suluhisho. Mtakatifu Yohana Chrysostom alisema, hakuna jambo linalompendeza Mungu kama moyo wa shukrani, na mahali Mungu anapopendezwa suluhisho halikawii kufika, maana Mungu amependa. Mungu anajibu maombi yenye shukrani. Wakati mwingine anza na shukrani kabla ya kuomba. Mungu nakushukuru kwa jambo hili zuri utakalonisaidia. Anza na shukrani. Kama wewe ni msichana hujaolewa unatafuta mchumba, Mungu nakushukuru kwa mchumba bora, si bora mchumba utakayenipatia. Tanguliza kwa shukrani, anza kwa shukrani. Labda unataka kujenga nyumba, una wazo la kujenga nyumba. Mungu nakushukuru kwa bonge la nyumba ya kisasa nitakayoijenga. Anza kwa shukrani. Wakati mwingine tunaomba tu lakini hamna neno shukrani, hamna neno shukrani. Papa Leo Mkuu alisema, anayemshukuru Mungu kwa yote tayari amemkabidhi Mungu suluhisho. Acha kulalamika, anza kushukuru. Mwambie jirani yako, acha kulalamika, anza kushukuru.
Acha kulalamika, anza kushukuru.
Naomba mguseguse kwenye bega, umtingishe kidogo. Acha kulalamika, anza kushukuru.
Acha.
Yaani tukifanya hivyo mambo yataenda. Mtakatifu Francis wa Asizi alisema, nilipoacha kulalamika na kuanza kushukuru, nikagundua kuwa nilikuwa tayari nimepata nilichokuwa nakitafuta. Acha kulalamika, anza kushukuru. Kushukuru hakufuti tatizo mara moja, lakini kunafungua mlango wa Mungu ndani ya tatizo. Ndani ya changamoto kuna suluhisho. Ndani ya tatizo kuna suluhisho. Kwa mtazamo wa imani ya Kikristo, shukrani si hisia tu, bali ni mbinu ya kiroho, ni strategy, ni mpango mkakati. Shukrani ni mpango mkakati, ni strategy ambayo inatusaidia kupata suluhisho, kutatua. Kuna mambo matatu nataka niyataje. Kwanza, shukuru kabla ya muujiza. Shujaa wa kwanza wa shukrani ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ukisoma Mathayo sura ya 14 mstari wa 19 na Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 11, akatwaa ile mikate mitano na samaki wawili, akainua macho mbinguni, akamshukuru Mungu, akaimega, akawapa wanafunzi wake. Ni umati wa watu, wanaume 5,000 wanaojua kula chakula. Na unapotaja wanaume 5,000 wanataka kusema wanawake usingehesabu. Unajua katika mambo ya Mungu ya muhusuyo Mungu, wanaume wanakuwa ni wachache. Ndio maana waliwataja kwamba walikuwa 5,000 ili tujue kwamba wanawake walikuwa ni wengi mno na watoto walikuwa ni wengi mno. Kwa hiyo hajapata suluhisho mtawalisha, lakini alichoanza nacho, ufunguo alioanza nao ni kushukuru, ni kushukuru. Huyo ndo shujaa wa shukrani. Kwa hiyo shukuru kabla ya miujiza. Yesu akusubiri mikate iongezeke ndipo ashukuru. Alishukuru kabla ya kuona majibu. Katika hali ya uhaba, shukrani inakuwa ni ufunguo wa wingi, ufunguo wa utele. Mtakatifu Yohana Chrysostom alifundisha, Yesu alishukuru ili kutufundisha kwamba shukrani ni nguvu inayovuta baraka hata katika upungufu. Shukrani ni sumaku, inavuta baraka, inavuta heri, inavuta neema. Mtakatifu Augustini alisisitiza, moyo unaoshukuru humfungulia Mungu nafasi ya kutenda, kwa kuwa unakiri kuwa yote yanatoka kwa Mungu na ni mema. Papa Benedict wa 16 aliandika, Ekaristi, yaani kushukuru, ndiyo kiini cha imani ya Kikristo. Humo tunajifunza kumpokea Mungu hata kabla hatujaona matokeo. Hata kabla ya kuona majibu, shukuru. Hata kabla ya kupata jibu, shukuru. Mungu anatenda. Tunajifunza kwamba kushukuru si matokeo ya kutatuliwa kwa tatizo, ni njia ya kulitatua. Pili, shukuru katikati ya maumivu. Ukiwa katikati ya shida, shukuru. Katikati ya magonjwa hospitalini, shukuru. Katikati ya changamoto, shukuru. Kwa maana gani? Somo linalotuongoza katika tafakari yetu ya leo, Ayubu alikuwa katika mateso makali, akasema Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 21. Katikati ya shida alipoteza mali, alipoteza mifugo, watoto na afya ikatereleka, lakini katikati ya changamoto hizo akashukuru. Kumbe katikati ya maumivu shukuru. Akupoteza mtazamo wa shukrani. Alipoteza mifugo, akupoteza mtazamo wa shukrani. Alipoteza watoto, akupoteza mtazamo wa shukrani. Alipoteza mali, akupoteza mtazamo wa shukrani. Kauli yake haikubadili hali mara moja, lakini ilibadili mwelekeo wa moyo wake, na hapo ndipo suluhisho lilianza. Mtakatifu Grigori Mkuu alisema, Ayubu hakumsifu Mungu kwa sababu ya alichokuwa nacho, bali jinsi Mungu alivyo. Yaani Mungu lazima umsifu, useme kumbe ndivyo ulivyo. Naomba tuseme kumbe ndivyo ulivyo.
Ndivyo ulivyo.
Nimewambia mtaje mambo matano ambayo Mungu amewabariki katika familia zetu. Tumeyataja? Mnayakumbuka uliyoyataja? Naomba tuseme kumbe Mungu ndivyo ulivyo.
Kumbe Mungu ndivyo ulivyo.
Nimewambia mtaje mambo matano ambayo Mungu ametubariki katika parokia hii. Naomba tuseme kumbe Mungu ndivyo ulivyo.
Kumbe Mungu ndivyo ulivyo.
Naomba tutaje mambo matano ambayo Mungu ametubariki katika parokia yetu ya Minziro. Naomba uinue mkono utaje. Tufanye zoezi mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tuonyeshe shukrani zetu kwa kutaja mambo matano. Simwambia myafikirie, myataje na myamshukuru. Bila shaka mmeyataja. Kama mmefanya zoezi hilo, myataje. Mimi naanza la kwanza ambalo namshukuru Mwenyezi Mungu katika parokia yetu. Alizaliwa hapa parokia ya Minziro Mtakatifu Yohane Maria Mzee, shahidi wa kwanza Mtanzania, mtakatifu Mtanzania. Makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi hiyo. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi hiyo. La pili tunalomshukuru Mungu katika parokia hii ndiyo mama.
Mimi namshukuru Mungu kwa kuona maendeleo ya parokia yetu. Maendeleo ya
Maendeleo ya parokia yetu. Parokia imepiga hatua. Makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Imepiga hatua. La pili, la tatu ndiyo
Namshukuru Mungu kwa hatua ya ujenzi wa kituo cha Hija Kishomberwa tulipofika. Mungu ni mwema.
anashukuru kwamba limeanzishwa kanisa, tumemaliza msingi. Hiyo ni hatua ya kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kanisa la Hija la Kishombero la Mtakatifu Yohana Maria Mzee. Makofi kwa Mungu. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, karibu mama.
Mimi nimsifu Mkama Mungu ukubona tugesha magesha twesile umwaka uyu tukatukolaga kuganisha kwa sababu
Asante sana. Tunamshukuru Mungu kwa mavuno ya mwaka huu. Hatukutarajia kuvuna kiasi tulichokivuna. Makofi kwa Mwenyezi Mungu. Ndiyo mama, karibu.
Mimi namshukuru Mungu kwa kutupatia mapadri wachapakazi.
Umeongea kabisa, umeongea vizuri. Unamshukuru Mungu kwamba ametupatia parokia hii mapadri wachapakazi. Wala mambo matano hayo, mambo matano. Tukifanya hivyo Mungu ataendelea kutubariki. Bwana wetu Yesu Kristo anatusikiliza. Imani haiulizi kwa nini kwanza, bali huanza na asante. Tumeanza na asante katika ibada yetu, na tunaposhukuru Mungu atatatua na changamoto tulizonazo katika parokia yetu. Nchini Uingereza, wanandoa waliokuwa karibu kuachana walipelekwa kwa mshauri wa familia. Kila mmoja alikuwa na orodha ndefu ya malalamiko. Mshauri aliwapa zoezi moja rahisi, akasema, msiachane, naomba tufanye zoezi ndani ya siku 21. Kila siku asubuhi andika jambo ambalo unamshukuru Mungu kwa kupatia huyu mwenzi wa ndoa. Kila siku kwa siku 21. Mkimaliza hilo zoezi mje tuzungumze. Mwanaume akaanza asubuhi, sijui nimshukuru nini? Nishukuru nini? Akajikaza. Baada ya dakika 5 akaandika, namshukuru kwa kunivumilia, na kushukuru kwa kufanya kazi kwa bidii, namshukuru na kumshukuru kwa zawadi ya watoto. Wakawa wanafanya hivyo. Kwa hiyo baada ya wiki 3 waligundua hawakuwa na tatizo la msingi la upendo, bali ugonjwa wa kusahau mema. Tatizo lao lilikuwa ni ugonjwa wa kusahau mema. Wakati mwingine tunakuwa hatuna tatizo kubwa sana, lakini tunasahau mema. Tunasahau mema. Naomba na ufanye zoezi hilo katika familia yako. Kushukuru kulitatua tatizo ambalo lawama zilishindwa kulitatua. Lawama haiwezi kutatua tatizo. Shukrani ndio inatatua tatizo. Tatu, shukuru katikati ya unabii wa uchungu. Kushukuru kunatatua hofu za kesho. Watu tunajiuliza kesho itakuwaje? Hata Petro, Simoni Petro alimuuliza Yesu, sisi tumeacha yote tukakufuata, tutapata nini basi? Alikuwa na hofu ya kesho. Kesho itakuwaje? Na watu wengi tuna hofu ya kesho, kesho itakuwaje? Hata kwenye familia, mwanamke anaweza hata kanunua shamba kisirisiri kwa sababu ana hakika ya kesho. Sema, akiniacha akiniacha nitakuwaje? Yaani wasiwasi. Sasa katikati ya hapo shukuru. Simeoni alitoa utabiri kwa Bikira Maria, na wewe mwenyewe upanga utachoma moyo wako, Luka sura ya 2 mstari wa 35. Maneno haya yanaweza kumvunja moyo mtu yeyote, lakini Bikira Maria alienda kuishi maisha ya Magnificat ya moyo wangu wamtukuza Bwana, Luka sura ya 1 mstari wa 46. Katika tukio hilo hilo la hekaluni akatokea Hana, akamshukuru Mungu na kusema habari zake kwa wote waliokuwa wakingoja ukombozi wa Yerusalemu, Luka sura ya 2 mstari wa 38. Bikira Maria anaambiwa uchungu ulio kama upanga utachoma moyo wako. Wakati huo huo akatokea Hana akamshukuru Mwenyezi Mungu. Unaona, amesikia maneno aliyoambiwa Bikira Maria, lakini akashukuru, kwa sababu kushukuru ni kutatua tatizo. Saa ile ile akatokea Hana, saa ile ile akatokea mfariji, saa ile ile akatokea mtu anayeongelea kushukuru. Na mimi nimekuja kama Hana. Naongelea kushukuru. Naongelea kushukuru. Una changamoto katika familia, shukuru, shukuru, acha lawama, shukuru. Mtakatifu Irenaeus wa Lyon alisema utii na shukurani ya Maria vilifungua mlango wa wokovu kwa wanadamu. Na Mtakatifu Bernardo wa Clairvaux alisema mwanamke aliyeshukuru hata pale ambapo hakuelewa kikamilifu mapenzi ya Mungu. Papa Francis alifundisha, Bikira Maria anatufundisha kwamba kushukuru humsaidia Mkristo kusimama imara hata mbele ya mateso yajayo. Hapa tunajifunza kushukuru akubadilisha unabii, bali ubadilisha namna tunavyoubeba.
Yaani daktari anaweza akakwambia tumegundua una ugonjwa wa kisukari. Wewe jaribu kushukuru. Kushukuru hakuondoa ugonjwa wa kisukari, lakini kuna kusaidia unavyoubeba. Kuna kusaidia unavyoubeba. Wakati mwingine Mungu atuondelei mizigo, ila anatupa mabega imara. Anapokutuma kwenye sehemu iliyo na miiba, anakupatia viatu imara. Shukuru, shukuru. Katika Yesu, Ayubu, Bikira Maria na Hana tunagundua ukweli mmoja wa kina: kushukuru ni kutatua, si kwa kufuta tatizo, bali kwa kufungua nguvu ya Mungu ndani ya tatizo ili tatizo litatulike. Moyo unaoshukuru haukosi njia. Hiyo ni methali ya Waafrika. Kwa hiyo piga garagaza, usilaumu, shukuru. Mwambie jirani yako usilaumu, shukuru.
Usilaumu, shukuru.
Katika kampuni moja Ujerumani, wakati wa mdororo wa uchumi wa dunia, wafanyakazi walikuwa na hofu, migogoro, lawama kwa uongozi. Mkurugenzi mpya alipoingia, kwanza kwa vitisho, bali kwa desturi mpya. Kila kikao kilianza kwa kutaja mafanikio madogo na kuwashukuru wafanyakazi. Kila kikao kilianza kwa mafanikio na kuwashukuru wafanyakazi. Na ndicho kitu ambacho ninafanya kila siku tunapomaliza sala za usiku, tukiwa wote kama jumuiya ya parokia ya Minziro, wafanyakazi pamoja na Father Trasias, tukimaliza misa na wasalimu, tumsifu Yesu Kristo. Nawaambia na washukuru na wapongeza kwa kazi zetu za leo. Wanasema na wewe tunakupongeza. Unaona? Hiyo hiyo kila siku naifanya. Hiyo ni tiba, hiyo ni strategy inasaidia sana. Sasa katika kiwanda hiki, kampuni hii, ubunifu ulianza tena. Baada ya mwaka mmoja kampuni ilinusurika na hata kupata faida. Kushukuru akukuza pesa moja kwa moja, lakini kulitatua tatizo la ndani lilokuwa linaua kampuni. Katika hospitali moja, namalizia hospitali moja ya California, utafiti mdogo ulifanywa kwa wagonjwa. Kuna wagonjwa walikuwa wana maumivu na magonjwa sugu. Kundi moja liliombwa kuandika malalamiko yao, waandike malalamiko. Wengine wakaandika, daktari akija hapa anigusi mkono, aniwekei mkono. Wengine wakalalamika, yaani wakaambiwa waandike malalamiko. Kundi lingine likaambiwa muandike shukrani, mnashukuru nini? Yaani wakaanza kushukuru. Sasa cha ajabu, wale walioandika shukrani hawajapona, lakini wakawa na usingizi mzuri wanalala vizuri wanaamka vizuri. Au walioandika malalamiko hali haikuwa nzuri. Daktari mmoja alisema, hatukubadili dawa nyingi, lakini tumebadili mtazamo wa moyo kwa wagonjwa ambao tuliambiwa waandike shukrani zao, vitu wanavyomshukuru Mwenyezi Mungu. Hakubadili dawa, kusema tuchange dawa, lakini wakachange dawa nyingine. Badala ya kulalamika, shukuru. Naomba tubadili dawa. Mwambie jirani yako badilisha dawa.
Badilisha dawa.
Yaani unapobadilisha mambo ya moyo na lugha ya moyo, mambo yanabadilika. Shukrani haikuondoa ugonjwa mara moja, lakini iliondoa mzigo wa ndani uliokuwa ukizidisha tatizo. Iliondoa stress, iliondoa changamoto, iliondoa kufadhaika. Katika mtazamo wa kushukuru ni kutatua. Kushukuru ubadilisha moyo, na moyo ukishabadilika utatatua tatizo. Kushukuru ni kutatua. Mwambie jirani yako kushukuru ni kutatua.
Kushukuru ni kutatua.
Msukume kidogo, namwambia kushukuru ni kutatua.
Kushukuru ni kutatua.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asanteni kwa kunisikiliza.